Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ninamshukuru Mungu kwa neema. Ninamshukuru Mungu kwa upendo alioachilia katikati yetu.
Ilipokuwa imekaa, ilikuwa imekaa vizuri, usinge itilt hiyo kamera. Ilikuwa imekaa vyema.
Kweli
Yes, iache kwa hapo hapo sasa. Kwa sasa hivi.
hivi.
Imekaa engo nzuri. Yes.
Oh, okay.
Haina shida.
Amina. Amen, amen. Basi ni wasalimu wale ambao ni asubuhi, habari za asubuhi, na sisi habari za leo, sababu leo hatujaonana kabisa, na habari za kushinda. Mimi namshukuru Mungu binafsi, sema tu sauti na mikwaruzo kwaruzo, lakini otherwise namshukuru Mungu ni mwema kwa kweli. Nilikuwa na viporo na bado sijamaliza hata robo, viporo vingi sana vya kazi za nyumbani, maana nilikuwa naviweka tu, nasema nilikuwa nawaza tu kufanya ile semina yetu ya maombi, lakini nikiangalia sijui nianze wapi niishie wapi, lakini bado namtukuza Mungu, takomaa mpaka namaliza. Basi leo tutaangalia neno linalosema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mathayo 7 mstari wa 7 na kushuka nao. Amen, amen. Neno la Mungu linasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ni maneno ambayo hakuna asiyejua. Naamini hata watu wa dini nyingine wanalijua hili, na linachukuliwa na watu asilimia kubwa wanaitumia kama faraja kwamba Mungu alishasema ombeni nanyi mtapewa. Anaomba, akimaliza hapo anasubiri, lakini lina maana kubwa sana na limebeba uzito mkubwa sana kuliko tunavyofikiria. Mstari wa 8 anasema kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Kwanza, kitu cha kwanza, Mungu hakuna kitu anapenda kama kuwasiliana au mahusiano na watoto wake. Sio Mungu peke yake, hata mzazi. Njia Mungu anayoitumia kubwa sana kuwasiliana na watoto wake ni njia ya maombi. Kwa hiyo neno linasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo kwamba ombeni kwa nani? Maana yake ni kwa Mungu. Lakini kiukweli hata ukiangalia kwenye maisha ambayo tuko nayo, unataka kumuomba mzazi wako sio kirahisi rahisi. Hata kama unamuomba kitu kidogo, au tuchukulie kitu kidogo unaombaga kirahisi rahisi anakupa, lakini kitu ambacho unasema yani hiki naomba tu baba anipe, tufanye tu sio kitu kikubwa, tufanye tu ruhusa. Unataka kwenda sehemu huko chini ya wazazi, unawaza yani, baba naomba, nikimwambia baba akubali au nikimwambia mama akubali. Kuna vitu vingi utakavyoanza kufanya kimwili. Unaweza toka anza siku hiyo, kuanzia asubuhi, wewe ndio mtu wa kusugua masufuria, yani unafanya vitu ambavyo huvifanyagi.
Yaani unafanya kitu cha tofauti ili mama au baba hata utakapomfuata akiona kile ulichokifanya akupe. Haujawahi kutoka nje ukamwagilia maua, unakuta umemwagiliwa maua, unakuta kitu ambacho ukipendaji umefanya, umepiga deki kama upende kupiga deki ndani ya nyumba, umemopu kila sehemu. Kama ni baba anakuta umefyeka, kama si unafuga mbwa anakuta umesafisha banda la mbwa, umepika chakula, yani unafanya kitu ambacho unajua ni hichi nimekamata moyo wa baba. Haleluya! Huo ni mfano wa wazazi wa kawaida. Sasa kwa Mungu hakuna tofauti sana, kwamba Mungu kikubwa anachopenda tumpendeze, na kumpendeza kwake ni anaona kupitia maisha yetu na matendo yetu, lakini kikubwa ni namna ambavyo tunamface pale ambapo tunaomba tunataka tupewe. Kwa nini nakwambia hivyo? Mfano wewe mwenyewe unao vingapi umeomba na haujapewa? Yaani huo tu ni mfano ambao hata wewe mwenyewe unao vingapi umeomba na haujapewa. Kwa hiyo unagundua kabisa kwamba aidha ninaomba vibaya au sijagusa moyo wa Mungu kulingana na kile ninachoomba, au vinginevyo kabisa, kama Mungu amekwambia nitakupa, kama baba vile anavyosema nitakupa, au mama anavyokuambia nikipata nitakupa, au anavyokuambia sawa nitakupa, subiri. Na Mungu the same, utakuta kuna amani unaisikia kwamba nitapewa. Yaani umeomba kiasi kwamba ni kama vile kimewekwa katika listi, na unasikia amani na unajikuta hata ukiomba huoni kama mwanzo ambapo ulikuwa unaomba, kwa sababu maombi ambayo yameshajibiwa rohoni unasikia kabisa huku moyoni, unaona mzigo ule umeshuka, haupo. Haleluya. Neno linasema ombeni nanyi mtapewa. Sasa maana yake huku kuomba sasa lazima kuwe tunaendana na kanuni au taratibu za kimungu za kiuombaji, au kuomba kwako kuwe kumebeba mapenzi ya Mungu. Ndio maana tunasema ukienda kwa Mungu uende na hoja yenye nguvu, kwamba uende na kitu ambacho kimebeba mapenzi yake. Neno linasema na kila aombaye hupokea. Kwa hiyo maana yake ukiomba vizuri kupokea ni lazima. Si umeona mstari wa 8, na kila aombaye hupokea. Kwa maana hiyo Biblia imeandika vitu very simple. Ukisoma Biblia kama ilivyo utajipa moyo, lakini utajichelewesha. Yaani lazima uisome kiufahamu ili uone kabisa kwamba mahali ambapo pamekataa, pamesema no, hapana excuse kwamba patakuwa yes. Ni lazima pawe hivyo. Na kwa nini na nikitaka pawe yes, ni lazima niende kwa Mungu kitofauti, niende na hoja zenye nguvu. Kama Hezekia, Mungu ameshasema atakufa, amemtumia nabii Isaya, mwambie Hezekia atengeneze mambo ya nyumbani kwake, hatapona, atakufa. Aliyesema ni Mungu, final say. Yule ameshasema, anasema akishasema amesema. Lakini angalia kwa Hezekia. Hezekia, maandiko yanasema aligeukia ukuta, akaanza kumkumbusha Mungu kwa kulia, kwa kuomba, kwa kulia kwenyewe na machozi. Maandiko yanasema Mungu akasikia, akayaona machozi yake, akasikia kilio na maombi yake. Mungu akamsamehe na kumwongezea miaka 15. Huyo huyo Mungu, na akamtuma nabii huyo huyo. Kwa hiyo umegundua sasa katika kuomba sio kuomba tu, kusema tu nimeomba, nimeomba, lakini mbona nimekupata?
Kila aombaye hupokea. Maana yake ni kama ukiomba vizuri hupokea uko wazi. Ngoja nikwambie, mapenzi ya Mungu yamebeba vitu vingi sana, lakini kuna vitu vitatu vikubwa katika kuomba. Mapenzi ya Mungu yamebeba kuomba bila kukoma. Yaani hayo ni mapenzi ya Mungu, mtu aombe bila kukoma. Kukesha na kuomba, hayo ni mapenzi ya Mungu. Angalia mtoto wake alivyokuwa anafanya alipokuwa hapa duniani Yesu. Tatu, mambo mengine hayawezekani bali kwa kufunga na kuomba. Hizo ni kanuni tatu kubwa sana katika za ulimwengu wa roho, katika kumuishi Mungu. Ni kanuni tatu, na ndio maana kufunga ni hatua ya juu sana katika kumtafuta Mungu. Ni hatua ya mwisho tuseme. Ndio maana baada ya kufunga, hatua nyingine ni kubadilisha namna ya masaa ya kufunga. Kama ukifunga saa 12, kuna ya masaa 18 kama tulifanya, kuna ya masaa 24, kuna masaa 48, 72 na kuendelea. Ni namna wewe unavyofanya. Na ndio maana maombi ya muda mrefu inategemea. Kuna watu wanapataga majibu na wengine wasipate chochote. Maombi ya siku nyingi, kwa sababu wanazoea. Yaani mtu anakwambia anafunga siku 21, siku za mwanzo tu zile, kitu karibia kinataka kumachua, kama yai linataka sasa kutoa kifaranga, analegea, linakuwa visa, linakuwa vizalali tena, hata mimi tena, anazoea, spidi ile inapungua. Lakini maombi ya muda mrefu huwaga ni maombi mazuri sana ya kumkuza mtu kiroho. Siku 21, siku 40, miezi, mwaka, siku 90, siku 80, siku 70. Lakini yasiwe tu kama kawaida hivi, hautaona kitu. Tumbo litazoea kwamba limebadilishiwa system ya kula, na wewe utazoea, lakini hutaona matokeo. Kwa hiyo kama ni Mungu anaweza ukawa umeanza kufunga leo, anajua umeshamuomba kibali, unataka kufunga siku 21, akaja kukujilia kuanzia siku ya 15 huko, akasubiri kwanza usogee sogee. Sasa wewe siku ya 15 unakuta ushazoea, uko busy na mambo mengine, unasubiri tu muda ukifika wa kula. Jamani, mimi si nimefunga, mmenipakulia, mmepika nini? Umekula. Unabaki vile vile. Tena unaweza ukajiongezea misala zaidi. OMBENI bila kukoma, kesheni mkiomba. Jifunze kuomba maombi ya kukesha binafsi. Ni maombi mazuri sana. Mimi namtukuza Mungu sana sana, namtukuza Mungu, lakini namtukuza Mungu, ila kikubwa kilichonisaidia bidii yangu binafsi, bidii yangu binafsi. Mko ndani ya nyumba, watu wamelala, unawasikia kabisa wanakoroma, wewe unaomba peke yako na unajipangia kabisa kama ni masaa matatu matatu, naanza saa 6 usiku mpaka saa 9 alfajiri, saa 10. Haleluya. Kuna vitu lazima ujilazimishe. Tukiangalia kwenye swala la maombi, kila siku mbele za Mungu ni tofauti. Swala la maombi, yaani kila siku swala la maombi au kwenda mbele za Mungu lazima kuwe tofauti kwako, kwa sababu Mungu ameandika kwamba rehema zake ni mpya kila siku. Kwa hiyo vita ya shetani kila siku kwako ni ya tofauti. Shetani aliyekuwa anakusumbua wakati kabla hujaokoka, Ulivyookoka amekimbia, lakini anayekuja kupambana na wewe amepanda cheo. Kwa hiyo kila siku hali ya maombi au hali ya kumtafuta Mungu lazima iwe ya tofauti. Kama anasema rehema zake ni mpya kila siku, ukae ukijua kabisa kila siku Mungu anakuja kwa namna ya tofauti sana. Kila siku ina uzoefu wake au ina uzoefu wa tofauti. Yaani nime experience mimi mwenyewe katika kupita kwangu kwamba kila siku kuna tofauti na kila siku ni kama mtu ambaye unasafiri. Yaani maisha yetu ni kama tunasafiri, tuko safarini. Kwa hiyo kila siku mabadiliko ni makubwa sana katika ulimwengu wa roho. Yaani unaweza ukaona wewe umeamka nyumba ile ile, chumba kile kile, unalala mahali pale pale, hujabadilisha mashuka, hujabadilisha kama ni pajama yako umelalia mwenyewe. Kila mtu si ana ratiba yake. Mwingine anatoa mashuka baada ya siku 10, mwingine wiki moja, mwingine siku 4, mwingine siku 3. Lakini sasa tukija kwenye swala zima la kiroho, kila siku ni ya tofauti. Ngoja nikwambie kitu, kwa nini kila siku ya tofauti? Ukisoma maandiko katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 4, sikumbuki mstari wa ngapi, lakini wale malaika ambao wanasujudu kwenye kiti cha enzi, ukae ukijua kwamba kwa nini wanasujudu. Ngoja tu nisome, hata kama siukumbuki huo, sitaki kutaja mstari ambao sio wenyewe. Ngoja nifungue, ila ni sura ya 4. Mstari wa 9 nitasoma na kushuka nao. Na hao wenye uhai wanne, na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani. Yaani wanampa utukufu Mungu katika kiti cha enzi, wanampa utukufu, heshima na shukrani yeye aliye hai hata milele na milele. Yaani milele na milele. Maandiko yanasema wanainama, wanasujudu, wanaona hali ya kawaida wa watu. Kwa nini unaona hawachoki? Kwa hiyo kuna kitu ambacho wanakipata cha tofauti. Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye akitie juu ya kiti hicho cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele. Wanasujudu na kuamka, wanasujudu na kuamka milele na milele. Yaani hapa tunavyoongea wanasujudu na kuamka. Umelala wewe, wao wanasujudu na kuamka. Unaamka, wao wanasujudu na kuamka. Umezaliwa na kabla hata wewe kuzaliwa, wao wanasujudu na kuamka. Hawa wewe ambaye unalala unaomba dakika 5, wenzako wanasujudu mbele ya kiti cha enzi milele na milele. Kwanza jiulize, kwa nini Mungu atuambie OMBENI bila kukoma? Kwa nini yeye ndo anasema OMBENI bila kukoma? Wewe nani ambaye unajipangia muda wa kuomba, unajipangia kuomba dakika 3, unajipangia kuomba dakika 5? Who are you? Kama Mungu anasema OMBENI bila kukoma, maana yake anytime you have the chance, omba. Anasema nao huzitupa taji zao mbele za kiti cha enzi, huzitupa taji zao mbele za kiti cha enzi.
Wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Haleluya! Jamani, maombi si jambo dogo kama tunavyolitamka, niko kwenye maombi, naenda kwenye maombi, nilikuwa ninaomba. Maombi yanahitaji utayari wa mtu, yaani utayari ndani ya mtu. Maombi yanahitaji utayari ndani ya mtu binafsi, yaani wewe mwenyewe binafsi. Maombi yanahitaji utayari wako ndani, vinginevyo utatuchukia sisi ambao tunapiga makelele, ombeni, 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 kama wewe uko tayari. Kama vile diet inahitaji utayari wa mtu kabla ya kitu kingine chochote. Huyu mtu akubali kula majani, akubali kula kipapatio, si kipande cha nyama, akubali kula kiwali kidogo, yani aone sawa, akitoka hapo anashushia na maji, akubali kama ndo kula vitu vichungu, si vichachu, akubali kuvunja sura. Ile lengo lake apunguze mafuta, si apunguze mwili, si apunguze nini. Kwa hiyo na maombi ndio hivyo hivyo. Mwili wenyewe, huu mwili unahitaji kuzoeshwa, unahitaji kuzoeshwa kuomba. Ndio maana mwili usipozoeshwa kuomba hauwezi kuomba. Ndio maana unakuta mtu zingine mwingine anaomba huku amekaa, mwingine anaomba huku amelala, kwa sababu mwili haujazoeshwa. Lakini mwili ukizoeshwa kutembezwa tembezwa huku naomba, si kufanya nini, hauna shida, hautaweza kufanya tofauti na vile ulizoeshwa, hautaweza. Lakini huku ndani ndio kwenye utayari wenyewe. Huku ndani kukiwa tayari, huu mwili unachukua jukumu lake. Yakobo 4, Yakobo ni James 4:2, anasema mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mkiomba hampati, kwa sababu mwaomba vibaya. Kwa hiyo tunakosa vitu vingi kwa sababu viwango vyetu vya kuomba haviridhishi. Japokuwa Mungu kasema ombeni mtapewa, japokuwa Mungu kasema ukiomba utapewa, lakini kama viwango haviridhishi, ndo naona ile kimya, alafu najipa moyo nasema Mungu anajibu kwa majira na nyakati. Kakitu kadogo tu, Mungu anajibu kwa majira ya nyakati. Ni viwango vya kuomba vinabidi viongezeke. Na maombi au kuomba ni kitu ambacho kinakimbiwa na watu wengi sana, yaani tuseme duniani kote. Na ndio maana ukitaka kuchunguza kwenye familia nyingi sana, watu hawaombi kama family kwa pamoja. Kila mtu, hata kama kuna walokole wawili watatu, kila mtu ana kona yake, wanalala wanaamka. Wale ambao hawajaokoka ndio wanatengwa kabisa, yaani hawana utaratibu wa kusema waombe all the family, alafu kama una maombi yako binafsi unaenda kufanya mwenyewe, lakini kwanza uombe pamoja na watoto au kama ni ndugu zako na nini kama hivyo. Lakini ukweli, msingi mzuri wa kanisa uko kwenye familia. Kanisa zuri linaanzia nyumbani. Ibada njema inaanzia nyumbani. Ukipanda huo mzizi, hao wanaobaki, hao wanaokuwa nao Hawawezi kuwa wavivu wa kuomba, wanakuwa wameshazoeshwa hivyo. Lakini kwa sababu watu wengi hawana muda wa kukaa na familia, inasikitisha sana. Lakini wanaweza wakakutana na family wakafanya party kubwa mpaka ukashangaa, na walipata muda wa kufanya vikao na kupeana majukumu, lakini kuomba kabisa. Leo twende tukaombe Mungu akupe roho ya maombi ili uweze kupewa unachokihitaji. Sijui unaomba kwa ajili gani, sijui unahitaji gani, lakini Mungu alivyosema ombeni nanyi mtapewa, uweze kupewa hitaji la moyo wako likapatikane. Omba kabisa Mungu akupe roho ya maombi. Wewe unajua mwenyewe unakwama wapi na unajua mwenyewe kiwango chako aidha kinaridhisha au hakiridhishi, lakini leo Mungu akakupe roho ya maombi. Haleluya. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Oh, wewe ni Alfa, wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa, wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Yesu, wastahili sifa, wastahili, wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa, wastahili, wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa, wewe ni Alfa, Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa, wastahili, wastahili sifa, twakuabudu Yesu, wastahili sifa. Twende mbele za Bwana tukamwombe Mungu aachilie roho ya maombi ndani yetu, roho ya kuomba sawasawa na matakwa yake, sawasawa na vile Mungu anavyotaka tuombe, ikaachiliwe juu yetu kwa damu ya Yesu na kwa uwezo wa nguvu zake. Roho ya maombi ikatawale, roho ya maombi ikatusaidie, Bwana akatuwezeshe, ikawe ndani yetu, ikawe ndani yetu, ili tunapoomba tukaombe kwa kumaanisha, tukaombe kwa viwango, tukaombe vile Mungu anataka tuombe, ili tuweze kupata mahitaji yetu. Maana neno linasema kila aombaye hupokea, tukaweze kupokea kila tunachokiomba. Mungu aingilie kati na kutusaidia. Tuombe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo lenye mamlaka. Baba wa rehema, Mungu wa mbinguni, mtakatifu wa Israeli, Baba, tunakuja mbele zako majira haya na wakati huu Bwana, ninaliinua jina lako na kukutukuza Mfalme, maana unastahili sifa Baba, maana unastahili sifa Mwokozi, maana unastahili sifa kimbilio, maana unastahili sifa mtetezi wetu. Asante Bwana kwa neema, asante Bwana kwa kibali, asante Bwana kwa upendo, katika jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu wako Baba, tunakuja mbele zako sawasawa na neno lako Mungu wetu.
Neno lako linasema ombeni nanyi mtapewa Baba, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Baba, tunakuja mbele zako sawasawa na neno lako. Neno lako ni uhai, neno lako ni wewe Mungu mwenyewe Bwana. Riko satarabasi ribobosaya rikorabasikaya. Baba wa rehema, Mungu wetu mtakatifu, Baba, tunaomba uachie ile roho ya maombi ndani yetu Mungu wa rehema, ya kuomba Mungu wa mbinguni bila kuchoka, ya kuomba masaa zote Bwana, ya kuomba mbele zako Mungu wa rehema, sawa sawa na wewe unavyopenda tuombe Baba, ili Mungu wetu tukapate kuona ukuu wako, ili Mungu wetu tukapate kukuona Bwana, ili Mungu wetu tukapate kukuona Mwokozi, ili Mungu wetu tukapate kukuona kimbilio. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna mwenye nguvu kama wewe Mwokozi. Sifa, heshima na utukufu zote ni zako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Achilia ile neema Bwana, achilia ile neema Mungu wa rehema, achilia ile neema Bwana ikawe ndani yetu, tukasumbuliwe na kiu ya kuomba saa zote, tukapate kiu ya kuomba Mungu wa rehema, tukaombe sawasawa na mapenzi yako, tukaombe sawasawa na kanuni zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo tukaombe sawasawa na mapenzi yako, ili Mungu wa rehema tupate kupewa. Neno lako linasema, maana kila aombaye hupokea, nasi tukapate kupokea Bwana, nasi tukapate kupokea Bwana, nasi tukapate kupokea Bwana, sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na ukuu wako, sawa sawa na wema wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia ndani yetu kiu ya kuomba, achilia ndani yetu kiu ya kutafuta uso wako Bwana, achilia ndani yetu Mungu wa rehema, katika jina la Yesu Kristo. Wala tusiombe kawaida, wala tusiombe kikawaida Bwana, bali utukufu ukakurudie wewe, heshima zikakurudie wewe Bwana, maana unastahili Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu yake Yesu ya thamani Bwana, kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu Mwokozi, unastahili Bwana, unastahili Bwana, kimbilio letu, mtetezi wetu, unastahili Mwokozi, hakuna kama wewe Baba. Sifa, heshima na utukufu ni zako, sifa, heshima na utukufu ni zako Baba. Katika jina la Yesu Kristo ninakuinua, ninakutukuza Baba, ninakurudishia sifa na utukufu. Hakuna Mungu kama wewe, Mungu wa rehema. Baba, tuachilie ile neema ya kuomba, achilie ile neema ya kuomba kwa muda mrefu, achilie ile neema ya kuomba kwa muda mrefu, ikatufunike Bwana, ikatufunike Mwokozi, neema ya kuomba na kupokea, neema ya kuomba na kupata, neema ya kuomba Bwana, miili yetu ikatiishwe na neema ya kuomba, miili yetu ikatiishwe na kiu ya kuomba, miili yetu ikatiishwe Bwana kwa uweza wako Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Tukaombe Bwana, tukapate connection ya kiti cha enzi mbinguni, tukapate connection ya kiroho katika kuomba kwetu Mwokozi. Tusaidie Mungu wa rehema, anga la maombi likawe pamoja nasi Bwana, ukatupe mafunuo katika kuomba kwetu, ukatupe mafunuo katika kuomba kwetu, katika jina la Yesu Kristo, maana ndiyo mawasiliano ya sisi na wewe Mungu, maana ndiyo mawasiliano yetu na wewe Bwana. Connection yetu iko katika kuomba Mungu wa rehema. Yamkini adui alitunyang'anya mawasiliano ya kuomba katika ulimwengu wa roho, lakini Bwana leo turejeshe, lakini Mungu wa rehema leo turejeshe, Takatifu wa Israeli leo turejeshe, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu Bwana turejeshe, e Mungu mwenye enzi yote, turejeshe Bwana wa mabwana, turejeshe Mtakatifu wa Israeli, tuwezeshe Bwana kuomba tofauti, tuwezeshe asubuhi hii na majira haya, tuwezeshe usiku Bwana, tuwezeshe Mungu wa rehema, tuweze kuomba kwa tofauti Bwana, tuweze kuomba kwa tofauti Mwokozi, kuomba kwetu kukabadilike siku hadi siku, ukaachilie mafunuo tofauti Bwana, ukatupe neema na kibali cha kulishika neno lako. Uweza ni wako na nguvu ni zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo tuweze kuomba vizuri ili tuweze kupata. Maana Yakobo 2:3 anasema, Yakobo 4:3 anasema, oh, hampati kwa sababu hamuombi, mnaomba vibaya. Baba, tuwezeshe kuomba sawasawa na mapenzi yako, tupe vinywa vya kuomba sawasawa na mapenzi yako, tupe mafunuo sawasawa na mapenzi yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa uweza wako Baba, na kwa neema yako Mwokozi, kwa nguvu zako kimbilio, katika jina la Yesu, vinywa vyetu vikatakasike, ukaachilie utiisho Bwana, ukaachilie nguvu Mwokozi, ukaachilie uweza Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna Mungu kama wewe Baba, hakuna kama wewe Mfalme. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tukaweze kuomba Mungu wa rehema usiku wa manane, tukaombe Bwana, alfajiri tukaombe Mwokozi, Bwana wa mabwana, Mungu wa Israeli, tupe neema uliyompa Danieli, tupe neema Bwana uliyompa Danieli aliyekuwa naomba masaa zote mbele zako, katika jina la Yesu Kristo, tupe neema ile Mfalme Yesu, tunaomba ile neema yako ulipokuwa duniani. Oh Mungu wa rehema, ni wewe uliwaambia wanafunzi wako mmeshindwa kuomba nami hata saa moja Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Bwana tuwezeshe Mungu wa rehema, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini Mfalme, tunaomba na kulitukuza jina lako. Oh majira haya Mungu wa mbinguni, achilia kwa kila mmoja wetu mwenye kiu ya kuomba mbele zako Bwana, ili aweze kupokea. Baba, ukampe hiyo kiu, ukamwezeshe Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini Mfalme. E Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, Baba, ninaweka kila mmoja mikononi mwako Baba, tujaze, tujaze, tujaze kiu na nguvu ya kuomba kwa jina la Yesu, ili Bwana tukawe jeshi kubwa, tukawe taifa kubwa mbele zako katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu ninaomba na kuamini Mfalme. Haleluya, haleluya Bwana, asante Yesu Mwokozi, katika jina la Yesu, amen. Amen. Asante, asante kwa ajili ya muda wako, lakini kwa neema ya Mungu ninaamini kila mtu anaweza kuwa anajikuta anabadilika katika hali ya kuomba. Ni hali unaweza kuona ni somo simple sana, lakini utajifunza vitu vingi sana, ila kama hujui kuomba umebanwa pabaya na adui, yaani umeshikwa pabaya. Kwa hiyo swala la kuomba ni swala la kuliombea sana. Mimi zamani ndio ilikuwa kipimo changu, nikiona tu mbona uombaji wangu tofauti, narudi magotini kumtafuta Mungu katika swala zima la kuomba, ninaikamata connection na sijawahi maisha yangu mpaka sasa hivi kuipoteza. Yani adui hata nikamate, yani nimegundua kabisa connection ya kuomba ndio kila kitu. Yani hata upate attack ya namna gani, yani connection ya mbinguni isipotee. Yani ni kitu ambacho ninakichunga na ninamuomba Mungu anisaidie, naambia Mungu ninyang'anye kingine chochote, lakini sio connection yako mimi na wewe. Kama nilivyokuwa nimewatolea mfano, ni vita nilipitia kali sana, hata nilipokanyaga tu ardhi ya Marekani, nanyang'anywa simu, nanyang'anywa simu, nanyang'anywa, yani sijawahi kunipata, nakuwa mkali kule rohoni vibaya sana. Hata waje wa namna gani, majanti wanatisha, magangster, mimi nakuwa mkali vibaya sana, si wapi. Alafu tena simu nazoziona ni simu ambazo ni zangu kabisa, yani kwa kweli sijawahi kujibiwaga simu tangu zamani kabisa. Nishawahi kuota sana hizo ndoto hata nilipokuwa nyumbani Afrika zamani, lakini Mungu amenisaidia katika hilo, kwa sababu nina hofu nikishaondolewa hiyo kiu nimekwisha. Wale mapepo wote ninaowafyekaga watanigombania kama mpira wa kona. Amen, amen. Basi asanteni sana na karibu kama yupo mtu ambaye ana chochote cha kushare na sisi, lakini kwa wale ambao wanafuatilia YouTube, karibu sana live Zoom. Inategemea na mazingira ambayo upo, lakini kwa Afrika, sasa Afrika Mashariki ni asubuhi saa 12. Amen, amen.